Shalom mwana wa Mungu, ni siku nyingine nzuri Mungu ametupa nafasi ya kushirikishana ujumbe wake. Na ujumbe wa siku hii ya leo unasema ya kwamba Mungu hulinda mambo yote. Mungu hulinda mambo yako yote. Mungu hulinda mambo yangu yote. Na ujumbe huu tutaenda kusoma kile kitabu cha AYUBU sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu AYUBU? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo AYUBU yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Neno la Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, unapomtegemea Mungu katika maisha yako, basi kuna faida kubwa sana katika maisha yako. Unapojikabidhi na kujiachilia mikononi mwa Mungu kwamba wewe Mungu ni yote katika yote kwenye maisha yangu, basi ujue Mungu anafanya mambo makubwa, anafanya mambo yote. Si wewe unayeishi, bali ni Kristo anaishi katika wewe. Ukianza kusoma ule mstari wa 7, utakuta kuna mazungumzo pale. Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani anasema, nimetoka kuzurura zurura duniani. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi ni kutembea tembea, ni kuzurura zurura. Hana kazi maalum. Kwa kazi yake yeye ni kuzurura zurura. Na kisha Mungu anamuuliza huyu Shetani ya kwamba umemwangalia mtumishi wangu AYUBU? Kwa maana hakuna aliye mkamilifu na mwelekevu kama yeye. Yeye ananicha mimi na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu na kusema, je, huyo AYUBU amcha Mungu bure? Shetani ndo anatoa majibu, anawaambia Mungu, wewe umemzingira, humzingira kwa ukigo pande zote. Maana anasema kitendo cha AYUBU cha kumtegemea Mungu, Mungu alienda kumwekea ulinzi pande zote. Hakuna nafasi ambayo Mungu aliacha katika maisha ya AYUBU ya kwamba Ibilisi anaweza akapata nafasi ya kuingia kwenye maisha ya AYUBU. Kwa hiyo alimwekea ulinzi pande zote. Lakini anasema ya kwamba si tu yeye, lakini pamoja na nyumba yake, pamoja na jamaa zake. Kwa kitendo cha AYUBU cha kumtegemea Mungu, Mungu alimlinda yeye, alilinda mke wake, alilinda watoto wake, alilinda ndugu zake, alilinda wafanyakazi wake, alilinda watu wote waliokuwa katika nyumba ya AYUBU. Ndio maana anasema pamoja na nyumba yake, pamoja na vyote alivyokuwa navyo, Bwana alivilinda na vitu vyote alivyo navyo. Kwa hiyo Shetani anajua ya kwamba unapomtumainia Mungu katika maisha yako, haya yote Mungu anayafanya. Anakulinda wewe pande zote, anakuwekea ukigo, anakuwekea ulinzi. Lakini pia hakulindi wewe, wewe na jamaa zako na vyote ulivyo navyo vinakuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Shetani anajua kabisa ya kwamba unapomtumainia Mungu, Mungu analinda kila kitu chako. Lakini anasema kazi za mikono yake umezibarikia. Unapomtumainia Mungu, Mungu anabariki kazi za mikono yako. Mungu anabariki. Alikuwa na mifugo, alikuwa na kondoo na ngamia, alikuwa tajiri. Anasema kazi ya mikono yake umezibarikia. Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Mungu anabariki kazi za mikono yako. Anasema nayo mali imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwako, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwangu. Lakini lazima nimwamini huyu Mungu, nijikabidhi mikononi mwake, nimtegemee yeye kama ambavyo AYUBU alimtegemea Mungu. Pamoja na kwamba alipita katika majaribu, lakini Mungu alimlinda. Na jambo kubwa zaidi ni kwamba hii siri inayofunuliwa katika hii mistari tuliyosoma ni kwamba Shetani alikuwa anaongea na Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba yale Mungu anafanya kwa wana wake, kwa watoto wake, Shetani anajua. Yale Mungu anafanya kwangu, yale Mungu anafanya kwako, Ibilisi anajua.
Na moja ya changamoto kubwa, wana wa Mungu hawaelewi kile Mungu anafanya kwenye maisha yao. Ndio maana watu ni rahisi sana kumwacha Mungu na kuikimbilia dunia. Pendwa mwana wa Mungu, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Yote atayalinda, atakuongeza, ataleta amani kwenye maisha yako, atakubariki, utakuwa mshindi daima. Hakuna mlango utakaoleta shida kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Endelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu. Endelea kumlingana Mungu kwenye maisha yako. Endelea kumtazama yeye. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Ni yeye tu anayeweza kukulinda. Ni Mungu tu anayeweza kutulinda. Ni Mungu tu. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu, usiache kusubscribe YouTube account yetu. Mungu akubariki sana. Amen.